Swali yako ambao nimefikaje hapa. Unajua mimi nilikuwa naishi Seville. Seville is a city kusini Spain. Na nilikuwa kama na showroom ya magari. So kwenye showroom ya magari, wengine wa showroom ya magari unaweza kubadilishana magari kwa ukipata mteja bla bla bla. So nimeenda kwa rafiki yangu mmoja ambao alikuwa na showroom nyingine, na nimeingia. Unajua kipindi kile kumuona mtu mweusi ilikuwa ngumu sana. Sorry, Spain. Na nimekutana na mtu mweusi pale anaangalia magari, kwa sababu watu weusi ambao walikuwa pale walikuwa wanauza vitu kwenye traffic lights. Lakini huyu jamaa alikuwa smart nini nini. Sijui mimi, sijui kwa nini hadi leo sielewi kwa nini nimeenda kumsalimia, nimeongea naye. Huyu jamaa anaitwa Alifa, na leo ni brother yangu bado, yani yupo hapa, ni Muha, anatoka Kigoma.
Ah, kazini yake Dr. Mwaka. I'm just playing. Dr. Mwaka is from Kigoma as well.
No, I don't know. Muha pia.
Na kuchezesha tu.
Oh, unanichezesha, eh?
Ehe.
So yeah, tumeanza kuwa marafiki na mimi kwa kweli Salama, and I went to the psychologist and everything because mimi sijajiona, sijasikia kuwa kwenye jamii ya pale, sijui kwa nini.
Ya Spain.
Yes, I don't know. There's a lot of things that I don't like about that. So nimekutana na Alifa, tumefanya urafiki, wanaenda nyumbani kwake, alikuwa nyumbani kwangu. And then ghafla siku moja, kwa sababu yeye alioa na Mspanyola, ndio maana alikuwa Spain.
Ndio.
Siku moja naambia mimi, brother, mimi narudi nyumbani. Namwambia unajua nini, mimi nataka niende niangalie. Sababu I don't know, I feel that I have to go. Na ni wakati nimefika Tanzania nimesikia kwamba kama nimezaliwa hapa, yani kama nimeshaishi hapa wakati sijawahi kufika.
Deja vu wanaita.
Sijui inaitwaje. So nimeisikia hiyo kitu. Na hadi leo bado naipenda Tanzania, hapa ni nyumbani.
Okay.